Ndio maana ndani ya Biblia Biblia akatoa maandiko ya Qur'an. Kuna kitabu cha Musa, ndio Musa kaandika. Yuko mwingine Isaya kaandika. Yuko mwingine Yeremia kaandika. Yuko mwingine Yohana kaandika. No. Hasa nani kaandika Qur'ani? Mbona mwandishi hajulikani? Vipi kwa kitabu cha Mungu wakati mwandishi hajulikani? Lakini leo tutawaambia Waislamu mwandishi wa Qur'ani ambao wao hawamjui, leo tutaonyesha baadaye. Lakini kwanza tumethibitisha kwamba Qur'ani inaitambua Biblia. Haya ndio maneno ya watu kusikiliza, sio porojo. Sio porojo. Labda uje baadaye ukatae Qur'ani leo. Aje baadaye aikatae Qur'ani kwamba hii sio Qur'ani. Watu shangilie kwamba Qur'ani si kitabu cha wewe ukatae baadaye mwenyewe, njoo kataa. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu kwamba mwandishi wa kwanza kuandika Biblia maana tumetoa ni Mungu mwenyewe. Sasa basi baada ya Mungu kuandika, je, manabii nao waliandika ndani ya kitabu hicho? Je, Mungu aliambia waandike au wakuambia? Nenda Torati 31:9.
Aya 31:9 Kumbukumbu la Sheria 31:9 inasema, na nitasoma katika jina la Yesu.
Naam. Nasemaje? Leta maneno.
Mungu akaiandika torati hii, Musa akaiandika torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Rudia hapo. Ndio. Naam. Unaona maneno haya? Naye Musa akatoa mle kwenye mbao kwa kwenye karatasi, akaiandika mwenyewe.